Akitoa taarifa kuhusu athari za mvua hizo katika mkoa wa Mjini Magharibi, amesema kutokana na kasi ya maji hayo ya mvua, nyumba nyingine zimebomoka, zimeanguka, hali iliyofanya baadhi ya watu kuyahama makazi yao, huku na miundombinu kadhaa ya barabara ikiharibika na kusababisha usumbufu kwa wasafiri.
Kuharibika kwa miundombinu, kubomoka kwa nyumba, kuharibika na kukatika kwa barabara, kuanguka kwa miti, kupoteza maisha ya wenzetu mmoja, pamoja na mali mbalimbali za wananchi kuharibika na kupotea.
Waziri Aboud amesema serikali inaendelea kuchukua juhudi za kuwasaidia walioathirika na mvua hizo
Hatua mbalimbali zimechukuliwa. Kwanza, viongozi mbalimbali walitembelea maeneo hayo, na uongozi wa ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa kushirikiana na uongozi wa polisi, kikosi cha zimamoto, uokozi na mamlaka ya hali ya hewa ilipitia maeneo mbalimbali kufanya tathmini, na itaendelea kufanya tathmini kwa kila hatua ili kuona hali za wananchi zinarudia katika hali yake ya kawaida.
na inatarajia kufungua kambi za wahanga wa mafuriko ya mvua hizo katika maeneo mbalimbali ya mji.
Kesho, kwa maana ya hatua za kitaifa, makambi haya yataanza rasmi. Na hapa mjini kama unavyojua tuna kambi yetu maarufu hapa Mwanakwerekwe C, ndio tutakayoanza nayo kesho. Na sisi tutazame taarifa ambazo wenzetu wa wilaya watatuletea na maeneo yao ambayo ni hatua gani wameanza za awali kwao. Basi kwa njia moja au nyingine serikali itaunga mkono hatua hizo ili kuhakikisha wananchi wetu wanakaa katika hali ya usalama.
Akizungumzia hatua za kukabiliana na mafuriko yanapotokea kila ifikapo msimu wa mvua, Waziri Aboud amesema serikali inakusudia kubomoa nyumba zote zilizojengwa katika njia za maji na mabondeni, na katika hatua za awali kiasi nyumba 300 zitabomolewa na wakazi watapewa maeneo kwa ajili ya kujenga nyumba zao. Hata hivyo, Mheshimiwa Aboud amesema serikali itatoa taarifa rasmi ya serikali kuhusiana na athari za mvua hizo na hatua zitakazochukuliwa. Inatarajiwa taarifa hizo kutolewa kuanzia kesho. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.